Siasa. Hivi vyama kwa lugha nyepesi vimerehemika kimoja baada ya kingine kwa sababu mbalimbali. Viko vyama vya upinzani ambavyo vilishindwa kuendelea kwa sababu mbalimbali, sipendi kuzizungumza. Ila ambacho napenda kukuambia ninyi kama wana Chadema na ninyi kama viongozi wa Chadema, sisi katika ujumla wetu tumepewa jukumu kubwa la kuongoza mageuzi ya nchi hii. Tumepewa kazi kubwa ya kurejesha furaha na matumaini kwa mamilioni ya Watanzania wasio na vyama, wa imani zote, wa makabila yote. Mzigo huu ni mzito, na sio mzigo wa Mbowe, sio mzigo wa Lissu. Anzia kwako kwa mabadiliko katika nchi hii. Usiwe Chadema kwa sababu unaipenda sura na rangi ya Chadema. Ujiunge na Chadema, uijenge Chadema ukijua kwamba chama hiki kimebeba ndoto ya Watanzania. Kila mwanachama, kila kiongozi wa chama hiki atambue tuna sababu ya kuwa ndani ya Chadema. Hatui ndani ya Chadema kwa sababu ya Mbowe, hatuko ndani ya Chadema kwa sababu ya Lissu, hatuko ndani ya Chadema kwa sababu ya Mnyika. Tuko ndani ya Chadema kwa sababu kuna mambo makubwa manne tunayosimamia kama chama cha siasa. La kwanza ni chama kinachoamini katika haki za watu. Haki, justice. Na tunapozungumza haki inajengwa kwa misingi tofauti tofauti. Tunaweza kuitafuta haki kupitia katiba, kupitia tume huru za uchaguzi. Tunaitaka haki kwa kila Mtanzania, haki mahali popote, haki kwako. Kama wewe ni mwananchi wa Mwanza unaamini katika haki, uko kwenye chama sahihi. Kama hujajiunga Chadema, jua una wajibu wa kujiunga na jeshi la watu wa haki. Msingi wa pili wa chama chetu, tunaamini katika uhuru, taifa huru la watu walio huru, wenye kuongozwa kwa utawala wa sheria. Msingi wa tatu wa Chadema ni msingi wa demokrasia. Mnaposikia kelele za Chadema kuhusu tume huru ya uchaguzi, kuhusu sheria za uchaguzi, sheria za vyama vya siasa, yote haya yanalenga kujenga misingi ya kuwa na uongozi kwenye nchi yetu unaopatikana kwa misingi ya kidemokrasia. Mheshimiwa Lissu amesema leo tunaongozwa na wenye viti wa vitongoji, wa mitaa, wa vijiji, madiwani, wabunge, hata rais ambao hajapatikana kwenye chaguzi zilizo huru na haki. Chadema tunasema hatupiganii katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tu tukashinda uchaguzi. Hapana, ili tukashinda uchaguzi ama yeyote akashinda uchaguzi kwa misingi ya maamuzi ya wapiga kura kwenye uchaguzi huru na uchaguzi ulio wa haki. Huo ndio msingi wa tatu wa chama chetu, demokrasi. Yeyote anayepata ofisi ya umma au amepata ridhaa ya wananchi, utawala huo utakuwa una haki mbele ya Mungu. Leo
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.